Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda amekutana na kufanya mazungumzo na Balozi wa Sweden nchini Tanzania Mheshimiwa Balozi Charlotta Ozaki Macias muda mfupi baada ya kuwasili kwenye ofisi ya Mkuu wa Mkoa huo mapema leo Jumatano Novemba 20, 24. Mheshimiwa Balozi Charlotta licha ya kusaini kitabu cha wageni amefanya makubaliano na Mheshimiwa Makonda akimuahidi kuendeleza mahusiano ya muda mrefu yaliyopo kati ya pande hizo mbili kunufaisha wananchi kisekta.
Tumepata ugeni wa Mheshimiwa Balozi kutoka Sweden ambaye nchi yake na Tanzania imekuwa na mahusiano ya muda mrefu, lakini mahususi kwenye sekta ya elimu ambayo amekuja kutembelea mkoa wetu umepokea zaidi ya bilioni 4.1 katika kusapoti sekta yetu ya elimu. Hizi ni pesa nyingi sana, na tuna kila sababu ya kumshukuru yeye pamoja na nchi wanachama ambao wanaendelea kuisapoti sekta yetu ya elimu. Na nimemweleza namna gani Daktari Samia Suluhu Hassan alivyo committed kwenye sekta ya elimu. Kwenye mkoa wetu tu ameshatujengea takribani madarasa mapya 300, katuwezesha pia kutupatia walimu wa kutosha kwa maana ajira mpya, lakini wakati huo huo tukiwa tuna shule mpya za msingi 58 na za sekondari 46 mpaka na 8 kama sijakosea. Hizi ni shule zote mpya, na kama unavyofahamu pale Longido tuna shule maalum ya watoto wa kike form 5 na form 6 ambayo kwa kweli ni mkombozi mkubwa kwa watoto wa maskini ambao hawakuwa na uwezo wa kwenda shule. Na shule nyingi za bodi ni kuhakikisha kwamba watoto wanasoma katika mazingira mazuri. Lakini kama alivyoeleza Mheshimiwa Balozi ya kwamba partnership kati ya serikali na hizi nchi wanachama ambazo zina support kwenye sekta ya elimu ni kuongeza uwezo sasa kwa walimu wetu. Ndio maana tuna center za kufundishia walimu na wana support kwenye upande wa infrastructure kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakaa katika mazingira mazuri. Na kwa kazi wanayoiona rais wetu anaifanya, na wanazidi kuhamasika kuendelea kusupport zaidi. Kwa hiyo kwetu sisi wanavyokwenda kuangalia wataona na vifaa ambavyo wamevitoa katika sekta ya elimu ili kuongeza chachu na ubunifu mpya wa namna bora ya kuwafundisha watoto wetu na kuongeza kiwango kikubwa cha kufaulu. Kwa hiyo ninamshukuru balozi, lakini naipongeza wizara yetu ya elimu kwa kazi nzuri wanayoifanya, na leo tuko na naibu katibu mkuu hapa, lakini nawapongeza sana TAMISEMI ambao ndio wasimamizi wetu chini ya waziri wetu Mchengerwa, na leo hapa tuko na mkurugenzi wa elimu kuhakikisha kwamba kila kinachofanyika kinafanyika katika ubora mzuri. Kwa hiyo serikali ya Daktari Samia inafanya kazi zote kutumia mapato yetu ya ndani na kuwaleta wahisani kama hawa ili kuongeza tija katika elimu ya taifa letu la Tanzania.
Habari za mchana. Mimi naitwa Charlotta Ozaki Macias, balozi wa Sweden. We are now here together.
Tuko hapa pamoja na wawakilishi wa GPE na wao ni ubalozi wa UK. Sababu ya kufanya ziara kwa RC Makonda ni kufuatilia kazi nyingine tofauti ambazo GPE inafanya katika nyanja ya elimu. Kwa hiyo tunaendelea kutembelea shule kadhaa kuona jinsi ushirikiano na serikali inavyofanyika, kwa sababu serikali ya Tanzania ni washiriki wa GPE. Tunasaidia Tanzania katika maendeleo ya mfumo wa elimu tukizingatia ugawaji wa walimu, lakini pia upandikizaji wa mtaala mpya.
The educational system, focusing on teachers' allocation, but also the implementation of the new curriculum, supporting.
Balozi Charlotta yuko mkoani Arusha akiwa ameambatana na wadau wa shirika la kimataifa kutoka Umoja wa Ulaya linalofadhili mradi wa elimu GPE kwa lengo la kukagua utekelezaji na maendeleo ya mradi hiyo iliyogharimu zaidi ya bilioni 4 kwa ajili ya kuwasaidia maendeleo ya kisekta ya elimu katika mkoa wa Arusha. Awali GPE inaongozwa na mwenyekiti wa bodi na Rais Mstaafu wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete linalotoa ufadhili wa elimu kwa wadau mbalimbali katika kuimarisha mifumo bora ya elimu kwa nchi zaidi ya 89 ikiwemo Tanzania.
Ambapo huyaweka pamoja mataifa yanayoendelea, wafadhili, mashirika ya kimataifa na sekta binafsi na umma ili kusaidia uboreshaji wa elimu kote duniani.